Operation ya mafuriko Hamas Al-Aqsa. Hii ni sehemu ya 5. Je, nini kinahitajiwa? Kazi ni kazi, bila kujali jinsi inavyojielezea au kujitaja, na inabaki kuwa chombo cha kuvunja matakwa ya watu na kuendelea kuwakandamiza. Kwa upande mwingine, uzoefu wa watu, mataifa katika historia juu ya jinsi ya kujitenga, ukaliaji na ukoloni unathibitisha kwamba upinzani ndio mbinu ya kimkakati na njia pekee ya ukombozi na kukomesha uvamizi huo. Masharti ya kibinadamu, kimaadili na kisheria yanalazimu nchi zote duniani kuunga mkono upinzani wa watu wa Palestina, kutoshirikiana dhidi yake. Wanatakiwa kukabiliana na jinai na uvamizi pamoja na kuunga mkono mapambano ya watu wa Palestina, kukomboa ardhi zao na kutekeleza haki yao ya kujitawala kama watu wote duniani. Kwa msingi huo, tunatoa wito kwa yafuatayo: kusitishwa mara moja kwa uvamizi wa Israeli huko Gaza, uhalifu na mauaji ya kikabila yaliyofanywa dhidi ya wakazi wote wa Gaza, kufungwa vivuko na kuruhusu kuingia kwa misaada ya kibinadamu Gaza, ikiwa ni pamoja na zana za ujenzi. 2. Kuiwajibisha uvamizi wa Israeli kwa kile ilichosababisha mateso ya kibinadamu kwa watu wa Palestina na kushtakiwa kwa uhalifu dhidi ya raia, miundombinu, hospitali, vifaa vya elimu, misikiti na makanisa. 3. Kuungwa mkono kwa mukawama wa Palestina mbele ya uvamizi wa Israeli kwa njia zote zinazowezekana kama haki iliyohalalishwa chini ya sheria na kanuni za kimataifa. 4. Wito kwa watu huru duniani kote, hasa yale mataifa ambayo yalitawaliwa na koloni na kutambua mateso ya watu wa Palestina, kuchukua misimamo mikali na yenye ufanisi dhidi ya sera za undumakuwili zilizopitishwa na madola, nchi zinazounga mkono uvamizi wa Israeli. Wito kwa mataifa haya kuanzisha harakati za mshikamano wa kimataifa na watu wa Palestina na kusisitiza tunu za uadilifu na usawa na haki ya watu kuishi kwa uhuru na utu. Mataifa yenye nguvu hasa Marekani, Uingereza na Ufaransa, miongoni mwa mataifa mengine, lazima yaache kulipatia shirika la Kizayuni kifuniko cha uwajibikaji na kuacha kulishughulikia kama nchi iliyo juu ya sheria. Tabia hiyo ya dhuluma ya nchi hizi iliruhusu utawala wa Israeli kwa miaka 75 kufanya jinai mbaya zaidi kwa kutokea dhidi ya watu, ardhi na maeneo matakatifu ya Palestina. Tunazihimiza nchi kote ulimwenguni leo na zaidi kuliko hapo awali kushikilia wajibu wao wa kisheria ya kimataifa na maazimio husika ya Umoja wa Mataifa yanayotaka kukomesha uvamizi huo. Tunakataa kabisa miradi yoyote ya kimataifa au ya Israeli inayolenga kuamua mustakabali wa Gaza ambayo inalenga tu kurefusha kukaliwa kwa mabavu. Tunasisitiza kwamba wananchi wa Palestina wana uwezo wa kuamua mustakabali wao na kupanga mambo yao ya ndani, na hivyo hakuna chama chochote duniani chenye haki ya kuwawekea watu wa Palestina ulezi wa aina yoyote au kuamua kwa niaba yao. Tunaomba kusimama dhidi ya majaribio ya Israeli ya kusababisha wimbi jingine la kufukuzwa au nakba mpya kwa Wapalestina, hasa katika ardhi zilizokaliwa kwa mabavu mwaka 1948 na Ukingo wa Magharibi. Tunasisitiza kwamba hakutakuwa na kufukuzwa Sinai au Jordan au sehemu nyingine yoyote, na ikiwa kuna uhamisho wowote kwa Wapalestina itakuwa ni kuelekea makazi yao na maeneo waliofukuzwa mwaka 1948 kama ilivyothibitishwa na maazimio mengi ya Umoja wa Mataifa. 8. Tunatoa wito kwa kuweka shinikizo maarufu duniani kote hadi kumaliza kazi. Tunatoa wito kwa kusimama dhidi ya majaribio ya kuhalalisha matukio ya Israeli na kwa ajili ya kususia kikamilifu uvamizi wa Israeli na waungaji mkono wake. Mwisho. Hii ni sababu ya kwa nini mafuriko ya Al-Aqsa. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.